Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala.
Kwema.
Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, alhamdulillah rabbil alamin.
Shemikoi, tuanze hapa kwa kile ambacho alichozungumza mwekezaji wa Simba Sport Club jana kimezua utata hivi. Katoa ufafanuzi juu ya matumizi na bajeti nzima ya Simba Sport Club. Tuanzie hapo kwa kuna kauli ilikuwa inasemekana tajiri hatoi fedha, tajiri katoka hadharani sasa kusema anatoa fedha na fedha zote kaziweka mchangano. Tuanze hapo Shemikoi Kisugu.
Labda niseme tu jambo moja. Haijawahi kutokea darasa moja yenye wanafunzi 50 alafu mwalimu akatoa elimu juu ya wanafunzi wale, alafu wote wakamuelewa mwalimu katika kile ambacho anacho kizungumza.
Yeah.
Wako watu wachache wataelewa, wako watu wengine hawatoelewa. Mimi binafsi nimemuelewa. Haziwezi zikaleta mwanga kwenye maisha yake ya kimpira.
Kodi hiyo. Nimeelewa hiyo kodi Shemikoi.
Utaelewa sana. Si umekuja mwenyewe, nani kakuita hapa?
Nimeelewa kodi hiyo.
Kwa hiyo leo waandishi, ngojeni nikupeni kwa utamu kidogo wa ligi ya South Africa. Kuna timu kubwa mbili. Ndivyo sivyo? Kuna Kaizer na Orlando Pirates. Kwa nini sihitaji Mamelodi? Nendeni mkaitafute historia ya Mamelodi kwenye ligi ya South Africa. Hamuioni. Lakini kwa nini ukiitafuta Mamelodi katika kwani Simba ishiriki ligi? Kwa nini hakugusia ligi? Hii ni kodi. Na ndio maana ukizungumza maneno yake anasema tumepita katika nyakati ngumu sana mwaka huu. Ni kodi. Si kila jambo mwanadamu hususan mwana Simba unatakiwa moa kudadavulie. Kuna mambo mengine tumia logic, tumia kichwa chako mwenyewe kudadavua. Kila nchi Afrika ina ligi. Cha wana Simba la pili ilipo Simba. La tatu akafahamisha Simba malengo yake ni nini kama mwekezaji katika klabu ya Simba. Cha kwanza nawaambia Simba 2016 mwekezaji ndio focus yake. Na ndio maana jana kwenye kuzungumza hakuna sehemu mwekezaji alipokwenda kugusa kwenye ligi ya NBC, kwa sababu mwekezaji anajua tuna ligi ya futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Acha kuniuliza maswali wewe kwa mwenyewe.
Tuna ligi, tuna ligi.
Maana aniuliza maana usimwambie maana, akatafute maana atajua mwenyewe. Jana mwekezaji muda wote aliotumia kwenye bara la Afrika. Lakini sasa nawaambia Simba tunayozungumza ni ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Lakini la pili anasema, la tatu, yeye kama mwekezaji malengo yake, dhamira yake na nia yake kuiona Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna kodi kubwa jana Mo ameitoa kwa wana Simba. Kuna wana Simba wa namna mbili. Yawezekana wana Simba wa kwanza namna yao ya kwanza zungumza mwaka jana ndicho ambacho alichojibu. Kwanza siku zote mtu mwenye elewa, muelewa. Swali moja ukimuuliza hata miaka 100, laiti lile swali majibu yake ndio yale, huwawezi kubadilisha majibu. Na Mo Haji kumjibia mtu kwa namna ambavyo mtu alivyo ili afly, anakuja kujibu katika uhalisia. Nilichomuelewa mimi jana Mohamed Dewji, Mungu aendelee kumpa afya njema sana mwekezaji wetu. Amekuja na mambo matatu kwanza. Moja, ni kweli hakuna mwana Simba anaweza kukataa inauma. Lakini kuna muda mwingine maumivu yanayokuumiza umesababisha au umesababishiwa. Sio kweli? Zilipatikana. Baada ya kutokupatikana watu wakarudi, hakwenda mahakama za kawaida. Nyamjui waandishi, mbona msemi? Hakwenda. Zikashindikana wakasema toa Kisugu sisi tuchukue ubingwa. Hakutoka. Baada ya kutoka bingwa kawa nani? Acheni. Acheni unafiki. Acheni uzandiki. Acheni upashukuna. Kuna muda mwingine semeni ukweli kwa kusaidia mpira kwenye nchi. Bingwa apatikane mpaka fulani aondoke kwenye utendaji ndio fulani awe bingwa, si ndio? Alafu unakuja kachukua makombe yote. Ala.
CRDB kachukua. Kwani CRDB kwa
Ubingwa wa Yanga mwaka huu haukumkataa mtu, wao ndio wabingwa. Hawakusema bila kuondoka Kasongo hatuwezi kuwa mabingwa, lazima Kasongo aondoke. Yanga anaifunga Simba, Kasongo yupo madarakani.
Lakini Yanga alicheza na Simba.
Nasema Kasongo yupo madarakani.
Kwani Kasongo alicheza uwanjani?
Waandishi mnalia ujinga huu. Hamsemi.
Leo kama mtu anatamka ili sisi tuwe bingwa, Kisugu aondoke madarakani, kesho anaondoka, ukichukua bingwa tusemeje wenye akili timamu?
Ila mechi ya mwisho mlicheza nao Shemikoi, na nyinyi ndio mliwapa alama 3.
Tulianza kupanda SGR.
Na Mikoi ukakosa hukuonekana.
Wewe acha mambo yote. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Bado Shemikoi.
Niwafurahi sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo sisi kama Simba tunakiri mmekuwa mnashirikiana sana nasi. Bila ninyi mimi na imani kwamba Simba isingefika hapa kufika. Tunawaamini na tunawategemea.
Mikoi.
Niwaombe tu jambo dogo sana kwangu waandishi wa habari. Moja katika taaluma bora sana duniani ni uandishi wa habari. Mna uwezo wa kujenga kwa muda mchache na mna uwezo wa kubomoa kwa muda fupi. Tumieni kamera zenu, tumieni maiki zenu kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Wako waandishi maiki zao zinatumika, lakini hatuoni ajabu kwa sababu tayari Mungu alishawaona kabla hajawaleta katika dunia. Akasema ole wao waandishi wa habari ya mumo, lakini ulikuwa unasemaje?
Shemikoi, zile B87 za Mo umeziona zikifanya kazi kwako wewe kama alivyosema tajiri?
Majibu nenda kaangalia clip ya Mo, majibu yake yako.
Kwa wewe sasa Shemikoi,
Nasema unajua, ngoja nikwambie, nenda kwa kaangalie clip ya Mo, majibu yapo.
kuna ukakasi kwa wengine.
Hakuna ukakasi, majibu yako ndio ukakasi, kwa sababu anasema kabla ya kuwekeza Simba alikuta 87. Moja katika uwekezaji wake leo Simba ya ngapi? Maendeleo sio maendeleo. Unauliza swali wakati jibu unalo.
Kwa hiyo ndio maendeleo Shemikoi.
Yes, unataka maendeleo tutembee kichwa chini miguu juu kwenye mpira.
Kulingana na mahesabu yake aliyopiga,
Yamefanyaje?
amesema bilioni 20, bilioni 45, kuna fedha ambazo alikuwa anazitoa kwa ajili ya msaada tu nje.
Yes, yes, ni jambo liko wazi.
Yani.
Wanachama tunajua. Mwaka huu nafikiri mwaka jana uliopita tulikwenda kwenye mkutano mkuu. Bajeti ya Simba ilikuwa kwenye bilioni 25, 20, 25, 26. Lakini katika bajeti ya kuingia na kutoka kaonekana kuna 3 billion pale difference. Kwa mapenzi yake anasema mimi kama mwekezaji difference ya 3 billion nitafanyaje? Nita clear. Leo napiga mpaka Kiingereza niko vizuri.
Leo uko vizuri Shemikoi.
Kwa hiyo ninachosema kuna pesa za namna mbili lazima tukubali. Kuna pesa ambayo 20 bilioni hii tumekubaliana katika uwekezaji, lakini kuna pesa nyingine inatoka mtu anajitolea kwa mapenzi yake. Wako watu wengine wanapotosha, wanasema anadai. Liko neno kudai jana Mo lilitumia. Acheni. Wako watu nimeona kwenye klipu, alafu nimeona watu wanasema hakuna lipi aliyoliongea. Wao walitegemea nini ili lipi aongee? Viongozi wote wa Simba nawafukuza. Katiba haimpi mamlaka hayo.
Kisugu, kuna swali kidogo hapa. Katika yale ambayo ameyazungumza Mohamed Dewji, tunafahamu kikatiba anatambulika kama rais wa heshima, lakini vile vile katiba inamtambua kama mwekezaji. Moja kati ya jambo ambayo alizungumza katika fedha zote, wingi wa fedha kuongezeka kwake kunatokana na pesa ambazo huwa anazitoa yeye kama sehemu ya bonus na matakwa yake. Je, yeye kutoka hadharani kuzungumza kwamba hasara anayoipata na pesa ambazo anaziongeza kuzihesabia kama sehemu ya matumizi, kikatiba yuko sawa? Wewe ni mwanachama wa muda mrefu na unaifahamu katiba. Kuhesabia fedha ya nyongeza ambayo inatoka katika matakwa yake, kuhesabia kama sehemu ya hasara ni
Kwanza mwandishi tuelewane, hakuna neno alilotumia yeye hasara. Lakini pili, jana Mo kaja kuzungumza kama nani?
rais
Amekuja kuzungumza kama mwanachama wa Simba, amekuja kuzungumza kama mwekezaji, amekuja kuzungumza kama mwenyekiti bodi.
wa bodi, yeah.
Hili waandishi wengi mtapata nalo shida. Jana amekuja kuzungumza kama mwenyekiti wa bodi klabu ya Simba. Na kwa nini imekuja kumlazimu kumleta kuzungumza? Tunajua tumemaliza ligi NBC. Lakini baada ya kumaliza ligi NBC kuna maneno sitofahamu amefanyaje? Yamejitokeza. Kuna watu waliita presi wakasema shida kwa mwekezaji hatoi pesa. Leo waandishi mnabeba vitu ambavyo havistahili kubebeka. Wapi neno ametumia hasara pale?
Kuna sehemu ametumia neno mkopo.
Ila alivyokuwa anaoanisha yale mahesabu yake, alipokuwa anaoanisha B20 natoa B ngapi,
Dhamira na nia ni kuonyesha namna ambavyo alivyojitoa kwenye klabu yake. Kuna kosa? Iko klabu hapa, rais wa timu alitoka hadharani alisema kwenye media timu yao inaendeshwa kwa nini? Kwa hasara. Nakumbuka hoja hazikuwepo kwa sababu ndio yale yale. Leo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu ya Simba, rais wa heshima klabu ya Simba kuja kuzungumza, wanasema tajiri anaongea sana. Sasa leo tuambieni nyinyi mlitajika nani aje kuongea? Tajiri wa Simba anaongea sana. Kwa mujibu wa katiba ya Simba na utaratibu, nani anatakiwa jana aongee? Kuna muda hata rais wa nchi, mawaziri wanaongea, makatibu wakuu wanafanyaje? Wanaongea. Kuna muda analazimika sasa rais wa nchi asimame awafahamishe Watanzania wake.
Kisugu, moja kati ya maeneo ambayo yameifelisha Simba ni eneo la usajili. Amezungumza anakwenda kuboresha kamati ya usajili, na katika misimu
Simba hajaferi, usimalize maneno yako, usitulazimishe. Simba mwaka huu unazungumzia ni mwana fainali wa shirikisho barani Afrika.
Simba haijafeli Kisugu.
fainali ni hatua ya mafanikio.
Tanzania, tusishindane, sikiliza majibu wewe umeuliza swali. Tanzania tulishiriki timu 4. Kwenye timu 4 ndio timu moja imefanikiwa kwenda kucheza nini? Fainali. Swali sasa la kugeuzia kwako. Katika hizo timu 4 zilizokwenda kushiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika, timu gani imefaulu?
Hakuna iliyoleta kombe au Barengo liko
Watu wanataka kombe Kisugu.
Mafanikio
Waandishi mnahitaji kombe, kombe mtapata, kwani uvumilivu.
au kombe lako Kisugu li.
Kwani nanyi mumo?
Hii tunabeba.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa kwa mara nyingine, niwapongeze sana. Lakini niwape tu usia kitu kimoja. Ligi ya NBC imekwisha. Kilichokuwa mbele yetu hivi sasa ni mashindano ya CHAN ambayo kutakuwa na ufunguzi tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunapiga nani Taifa Star dhidi ya Burkina Faso. Tumieni kamera zenu, tumieni maiki zenu kwenda kuwaeleza Watanzania, lakini pia kukaribisha wageni. Moja katika mashindano bora ambayo tunakwenda kuiandaa ni mashindano ya CHAN. Nawaambieni Watanzania, ukiachia kuwa starehe haya mashindano, lakini tuyatumie kama fursa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuingiza vipato vyetu. Na imani tukitumia mashindano haya vizuri, kipato chetu kitaongezeka kwa muda huo ambao mashindano yatakayofanyika.
Musa Bala Conte. Mmepiga gepo.
Marefu
Musa Bala Conte mlimuhitaji hatimaye.
watu wamemchukua juu kwa juu, pita nayo kama kipanga.
Pia.
Hatuishi Simba kwa propaganda. Simba hatuishi kwa propaganda, Simba tunaishi kwa uasilia. Swala la usajili lipo na linaendelea kuwepo. Na niwaambie wana Simba, kwa kumtanguliza Mungu mbele, nasema wallahi wabillahi, mipango ya Simba kwenye usajili iko sawa sawa.
Mmechelewa kuingia sokoni Kisugu.
Na wachezaji wote ambao Mwalimu Fadlu aliowapendekeza 80% wako tayari. Na wako wachezaji 4 wapo Tanzania.
Imeanza na MVP.
Max Mpia Nzengeli moja wapo.
Wapo wachezaji 4 wapo Tanzania.
MVP wa Cameroon.
Mmetega masikio kuwasikia. Wekeni bando.
Tuambie Kisugu, wewe uko karibu na viongozi bwana.
Wekeni bando.
Tushaweka sana.
Vyuma vimeshuka, haki ya Mungu, vyuma vimeshuka. Leo bilionea aliposimama kwa watu akasema dhamira yake ni kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Soma siala. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Niwaambie tu wana Simba, turudishe slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yako mengi yametumiza na yataendelea kutumiza, lakini kikubwa ili tujenge Simba lazima tusimame kwenye umoja, lazima tuzungumze kauli moja. Mimi najua kila mmoja ana dhamira ya kuzungumza kujenga Simba yake, lakini kuna msemo marehemu bibi yangu Nyazombe aliwahi kuniambia, nyumba moja, nyumba moja mnagombea fito kwa nini? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Sasa.